Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza donut aina mbili tofauti, nikimaanisha kwamba ambazo utachoma na mafuta na ambazo utachoma tu na oven. Kama mnavyoona hapo, nitatumia unga wa ngano vikombe viwili, nitachekecha vizuri. Hivi ni vikombe vya kupimia, sio vikombe vya kawaida, measuring cups, vikombe vya kupimia. Na vinauzwa kwa seti, unaweza ukavipata vitano hivyo. Nitaweka na kijiko cha chai cha baking powder pamoja na kijiko kikubwa cha chakula cha hamira. Nitachanganya vizuri, afu nitachukua sukari nusu kikombe. Unaweza kuongeza kidogo, lakini mimi nimependelea nusu kikombe. Utaweka mchanganyiko wa unga pembeni, afu nitachukua maji ya vuguvugu kikombe kimoja pamoja na siagi kijiko kimoja nilicho nimeyeyusha. Nikaweka na yai moja pamoja na vanila kwa ajili ya harufu. Unaweza kwenye ule unga ngano ukachanganya pia na iliki kama unapendelea, lakini mimi nimeamua tu nitumie vanila. Baada ya hapo sasa nitaanza kukanda ule unga. Kama mnavyoona hapo, nitakuwa naeka na miminia kidogo huku nachanganya, naendelea kumiminia kidogo hivyo hivyo mpaka pale utakapopata donge sahihi hivyo, lisio limezidi maji sana. Na pia sitatumia iko kikombe chote, nitatumia tu kidogo kama nusu. Baada ya hapa nitaanza sasa kutumia mkono wangu kukanda vizuri. Kama hujasubscribe katika hii channel usisahau kusubscribe. Pia kama unapenda video zangu usisahau kulike video hii, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama mnavyoona hapo, ikiongezeka, kama umeona maji umeongeza, ni ruhusa, ongezea tena kaunga kadogo uendelee kukanda. Ukishakanda unga wako ukawa hivyo vizuri, haunati, uko vizuri. Nitachukua mafuta kidogo tu ya chakula, nitapaka hilo donge langu, afu nitaufunikia. Nitapaka tu, sitakandia, nitapaka tu alafu nitafunikia kwa muda wa lisaa limoja tu, alafu utaumuka. Kama unaona haujaumuka unaweza ukaongeza muda. Pia kama mnavyoona huo ni mchanganyiko uliobaki, kwa hiyo sijatumia wote. Usije ukachukua wote ukaumwaga tu kwenye unga, eka kidogo kidogo. Baada ya lisaa moja kama mnavyoona hapo sasa donge langu limevimba vizuri, limeongezeka na liko ni laini. Kinachofuata sasa nitasukuma vizuri nianze kutengeneza shape za donuts. Pia kama unataka upate ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, tafadhali bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe kila ninapo upload videos, ambavyo ni kila wiki najitahidi ku upload videos at least 2. Kwa hiyo please usisahau kubonyeza hiyo kengele. Baada hapo kama mnavyoona nitatumia tu chupa, mdomo wa chupa ya maji na hiyo container zile za chumvi zinazouzwaga, vinakuwa kama seti ya vitatu ndo nimetumia. Unaweza ukatumia zile glasi za chuma za kunywea maji ama kikombe chochote chenye raundi nzuri. Baada hapo natengeneza shape ya donut kama hivyo. Kama una idea nyingine tofauti ya namna ya kutengeneza shape ya donut kirahisi, unaweza uka comment hapo chini tukajua na wewe idea yako. Hivyo viround pia nitaviweka pembeni, nitavichoma pia na ni vitamu pia kama donuts zenyewe tu. Baada hapo utaweka pembeni. Nitasukuma donge zima la unga, litanipatia donuts hizo kama unavyoona. Ziko nyingi, ziko zingine kwa nyuma yake sikuzionyesha hapo. Baada hapo nitafunikia kwa muda wa dakika 10 tu ziumuke kidogo kama mnavyoona hapo. Alafu nitaziweka kwenye oven. Nitatumia moto wa 180 na kwa muda wa dakika 10. Usizidishe sana, hizi ni donuts tu, ni vitu vidogo. Kwa hiyo usiende dakika nyingi, usije ukaona kama unatengeneza keki ama mkate. Hapana, dakika 10 tu. Baada ya dakika 10 kama unavyoona hapo zimeshapata brown mzuri kama hivi unavyoona, ziko vizuri, zinanukia. Kwa hiyo kinachofuata, zile zilizobaki sasa nitazikanga na mafuta. Kwa hizo nimeziacha hapo kidogo tu, Lakini ziko tayari. Nitaanza kukaanga zilizobaki na mafuta. Nitaweka mafuta jikoni, yakishapata moto vizuri, nitaanza sasa kuweka zile donuts zangu zingine. Na hizi hapa hazichukui muda kabisa, hazichukui muda kabisa. Ukishaona kuna brown kwa chini kule, unageuza tu kama hivyo. Unageuza, na ukishageuza ndo haichukui muda tena, unatoa kwenye mafuta hivyo. Nitaonyesha tena kidogo. Mafuta yako yasiwe yamepata moto sana, yani jiko lisiwe lina umeweka moto mwingi sana jikoni, kwa utaweka tu hivyo haraka haraka, utakuwa unazigeuza vizuri, unageuza vizuri na donuts zako zinakuwa ziko tayari. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimeshapata donuts za aina mbili. Kama wewe hupendi mafuta ama una matatizo au hutaki kutumia vitu vyenye mafuta, unaweza ukatumia hiyo method hapo chini, hiyo method ya kuoka tu kwenye oven bila kutumia mafuta. Na kama unapendelea pia kuchoma kwenye mafuta, unaweza tu ukachoma kwenye mafuta kama hivyo. Kama unavyoziona donuts ziko laini, ziko vizuri sana. Kama hujanifollow Instagram, tafadhali naomba unifollow Instagram @ikamalle, na post clips tofauti tofauti za mapishi fupi fupi, na hope utazipenda. Pia kama hujabonyeza kengele pembeni ya subscribe button, please naomba ubonyeze, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload video zangu. Na pia kama umeipenda video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza videos kama hizi, kama nikionyesha kitu kwa oven nionyeshe pia kwa njia nyingine tofauti, usisahau like video hii. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.